Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vinazungumzwa zaidi huko mtandaoni bwana, kuhusiana na mambo ya entertainment au kwenye upande wa burudani kwa ujumla, ni sakata zima la ushindani ambao umeanza kuonekana mara tu baada ya HARMONIZE Konde Boy na yeye naye pia kutangaza kwamba ameamua kufanya kazi na msanii kutoka South Africa ambaye anafahamika kwa jina la Focalistic. So huyu Focalistic bwana ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu sana huko South Africa. Alitoa hiti nyingi sana yeye kama yeye, na hiti ambazo alikuwa anazitoa Focalistic bwana zikapelekea apate attention kutoka kwa Davido, mmoja kati ya wasanii wakubwa tu hapa Afrika kutoka Nigeria. Kwa hiyo Davido naye pia akawa na ushikaji wa karibu sana na Focalistic, wakaacha fanya vizuri. Walifanya ngoma original, lakini pia walifanya baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa ni remix, ambapo zote zilipata nafasi kubwa tu, yani zilipata airtime kubwa sana katika industry ya mziki wa Afrika hapa. So baada ya hapo ni kwamba tukamwona Focalistic bwana akashirikiana na DIAMOND Platnumz, jambo ambalo lilikuja likaleta impact kubwa sana baada ya kuachia hit kama vile hiyo, moja kati ya ngoma ambazo zilipokelewa vizuri sana, na mpaka hapa sasa hivi tunavyozungumza ngoma hii imetoka miaka 3 iliyopita na ina jumla ya views milioni 43 katika page ya DIAMOND Platnumz. So ilikuwa ni ngoma kali kiukweli, au vipi bwana? Na hii ilikuwa ndo introduction maalum kabisa kutoka kwa DIAMOND. Yani DIAMOND ni moja kati ya wasanii ambao walimtambulisha vyema zaidi Focalistic hapa Tanzania, kwa sababu hata videos za hiyo ngoma ya hiyo zilikuja kushutiwa huku Bongo, nyingine baadhi ya vipande vikashutiwa South Africa. Focalistic akaja Tanzania, tukamwona akaenda na DIAMOND Zanzibar, akafanya show kadhaa hapa Bongo, na yeye mwenyewe pia akafanya baadhi ya interview ambazo alimshukuru sana DIAMOND kwa kumpa nafasi katika nyimbo zake na pia vile vile kumintroduce kwa Watanzania na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo Focalistic ni msanii ambaye hapa Bongo anafahamika vizuri kabisa. Sasa basi, hivi karibuni kumekuwepo na hii issue ya HARMONIZE Konde Boy kwenye kuwa katika maandalizi ya albamu yake ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, na katika maandalizi ya albamu hiyo bwana, ni kwamba HARMONIZE ametupa hinti kwamba anakuja na ngoma kutoka kwa Focalistic. Umeona bwana, yani anakuja na ngoma ya kolabo na Focalistic. So kuna kolabo kama tatu au nne hivi ambazo tayari tumeshazifahamu kutoka kwa HARMONIZE katika albamu yake hii mpya. Kuna ngoma ambayo yeye mwenyewe ametangaza kwamba atafanya, kuna ngoma amefanya na Abigail Chams, moja kati ya ngoma kali sana inaitwa Lala, na tumeshaanza kuona watu washaanza kufanya dance challenges. Lakini pia kuna ngoma ambayo HARMONIZE amefanya na Yemi Alade kutoka Nigeria, umeona bwana. Lakini pia vile vile ukiachana hiyo ngoma ya ambayo amefanya na Yemi Alade, kuna ngoma nyingine ambayo HARMONIZE bwana amefanya na jamaa kutoka Misri, moja kati ya ngoma kali sana nadhani. Yani nadhani hii ndio itakuwa imebeba hii album kwa ujumla. Lakini ukiachana na hizo zote, ngoma nyingine ndio hii hapa ambayo pia ni collaboration international ambayo amefanya na FOCALISTIC kutoka South Africa. Kwa hiyo HARMONIZE ameenda South Africa tokea juzi na watu walikuwa wanajiuliza kwamba ameenda kufanya nini. Tulijua labda ameenda kushuti video, lakini kumbe ameenda pia kufanya production ya collaboration kati yake yeye na FOCALISTIC. Sasa basi, swali ambalo limekuja kuibuka huku mtandaoni ni kwamba watu wameanza kujadili kwamba je, HARMONIZE kufanya ngoma na FOCALISTIC kutaleta impact gani katika mziki wa Bongo Flava? Kwamba je, HARMONIZE kushirikiana na FOCALISTIC, ukizingatia kwamba FOCALISTIC alishawahi kufanyaga kazi na DIAMOND miaka 3 iliyopita, unahisi kwamba ngoma ambayo atakayoifanya na HARMONIZE itaizidi mafanikio ngoma ambayo alifanya na DIAMOND? So huo ndo mjadala, na kuna peji nyingi tu zimeanza kujadili kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna peji imeandika kwamba bwana, nafikiri kolabo ya HARMONIZE na FOCALISTIC atakayoitoa itakuwa kali kuliko hiyo aliyofanya na DIAMOND. Umeona bwana, hilo ndo swali au vipi bwana? Sasa nataka nikusomea hapa chini jinsi walivyoandika katika caption. Wameandika kwamba bwana, miaka 3 au minne iliyopita ni kwamba star wa muziki wa Bongo Flava DIAMOND Platnumz alimvuta Focalistic na wasanii wengine kutoka South Africa katika wimbo wake uliofahamika kwa jina la Iyo. Kolabo ilifanya vizuri sana kwenye platform za mziki na mtaani pia. Pia vile vile DIAMOND Platnumz alimshirikisha mkali huyo wa mapiano Focalistic kwenye wimbo wake unaofahamika kwa jina la Fresh. Ngoma ya pili hiyo, moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa zinapatikana katika orodha ya nyimbo ambazo zilikuwa kwenye albamu yake ya 4, yani First of All. Fresh ilifanya vizuri pia, tena ilifanya vizuri sana kwa sababu sauti ya marehemu Costa Titch nayo pia ilihusika humo ndani.
Sasa basi, hivi karibuni tumemwona HARMONIZE na yeye pia amemvuta Focalistic kutoka South Africa katika wimbo wake ambao bado unapikwa jikoni. Bila shaka wimbo huo lazima utakuwa upo kwenye listi ya nyimbo zake kwenye album yake mpya ya HARMONIZE ambayo ameitangaza kuiachia hivi karibuni, ambayo inafahamika kwa jina la 31. Sasa swali ni kwamba unafikiri wimbo huo wa HARMONIZE na Focalistic utakapoachiwa utafanya vizuri kuliko hiyo ya DIAMOND Platnumz aliyofanya na Focalistic au Fresh ambayo alifanyaga na Focalistic hapo awali? Swali ndo hilo. Sasa hapa bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kama unavyoelewa, mijadala kama hii huwaga inawakutanisha mashabiki kutoka pande mbili tofauti. Nakutana hapa ndipo wanapokutana mashabiki wa DIAMOND na mashabiki wa HARMONIZE Konde Boy, wanakuja wanajadili kwa hoja kwamba je, kwa jinsi wanavyomfahamu, kwa jinsi ambavyo wao wanavyowafahamu wasanii wao, yani mashabiki wa HARMONIZE watakuwa wanamfahamu vizuri msanii wao Konde Boy kwamba yuko vipi kwenye ngoma za mapiano. Je, akikutana na Focalistic ngoma itakuwaje? Lakini kwa mashabiki wa DIAMOND tayari wana result, wana majibu kwa sababu wameshaona msanii wao ameshafanya ngoma mbili na Focalistic. Umeona, kwa hiyo wanajua kwamba nini ambacho kime happen na je, wanajua kwamba je, hizo ngoma zilikuwa na ukubwa kiasi gani, potential yake ilikuwaje, na iwapo kama HARMONIZE naye pia akienda kufanya kazi na Focalistic, ngoma ikitoka itazidi ngoma za wasanii wao au la. Sasa hapa bwana, katika comment section watu wamekuja kujadili hapa. Kuna mtu hapa amesema bwana, acha kabisa kumfananisha DIAMOND Platnumz na vitu vya kijinga. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hadi hapo hii ni hit, ngoma haijatoka lakini imeshaanza kuibua mijadala. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba ngoma ya HARMONIZE itakuja kuwa hiti kwa sababu bado haijatoka, lakini watu wameshaanza kuifananisha na ngoma za DIAMOND ambazo zishatoka. Haya, mwingine huyu hapa anasema oho, Konde Boy kiukweli atafanya balaa, ngoja nimuone, kwa sababu yeye mwenyewe ameenda kufanya kazi na huyu jamaa akiwa anajua kabisa huyu jamaa alishafanyaga kazi na DIAMOND na ameziona kazi zao zilikuwaje. Kwa hiyo subirini muone kitu kitakachopikwa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hapa kiukweli hakuna jipya, hakuna kasheshe, haya ni marudio tu, msanii mwenyewe alishafanyaga kazi na DIAMOND, hapa watatuonyesha nini kipya? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, subiri sasa kwanza huo wimbo utoke ndo uje utuulize kama unafanya vizuri au la. Kwa sasa hivi mnatuvuruga tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, majibu kama ya Chidi Benz, subiri itoke alafu mtuulize. Acheni unafiki na kushindanisha hawa watu. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comments ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue ya DIAMOND Platnumz kutoa ngoma mbili na FOCALIST, alafu pia tunaona HARMONIZE naye pia ameenda kukutana na FOCALIST kwa ajili ya kufanya naye collab. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unalizungumziaje hili? Unahisi kwamba ngoma zipi zitabamba zaidi, ngoma ambazo tayari HARMONIZE DIAMOND kishafanya na FOCALIST ukilinganisha na hii ambayo inatakaribia kutoka hivi karibuni kati ya FOCALIST na HARMONIZE Konde Boy, unahisi ipi itakuwa kali? Weka maoni yako katika comment section na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.